Mtazamaji wetu wa Gumzo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwenye gumzo letu la Ghassani, na hili ni gumzo maalum. Leo tunazungumza na Sheikh Ponda Issa Ponda kutoka nchini Tanzania, ambaye anaongoza taasisi ya Shura ya Maimamu, lakini pia pamoja na kuongoza taasisi hii, miongoni mwa shughuli zake si za upande wa dini kwa maana ya swala na funga na hija peke yake, lakini pia ni upande wa dini kwa maana ya kuangalia maisha ya binadamu. Miongoni mwa majukumu ya dini ni kuangalia ustawi na mustakabali wa wanadamu wanaoishi katika jamii hiyo. Sheikh Ponda, karibu sana kabisa kwenye wasaa huu maalum nawe.
Alhamdulillah, nashukuru sana, nashukuru sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa hakika hasa kitu ambacho kimenifanya kwamba nikualike tuzungumze kwenye gumzo hili maalum, Sheikh Ponda, ni kutokana na matukio ambayo yanajitokeza nchini Tanzania, na hasa mara nyingi wanapokea au nasoma kuhusu taarifa za jumuiya yako mkizungumzia fulani kakamatwa, fulani katoweka, na ningependa kujua kutoka upande wako halisi kabisa, yani badala ya kupokea kusoma tu katika mitandao ya kijamii, ningetaka kusikia kutoka upande wako binafsi, nini hasa kinatokezea hivi sasa au nini kimetokezea na kipi hasa ambacho kina watafuneni kwa sasa?
Msingi wa tatizo ni tunasema dhamira sio nzuri kwa Waislamu hapa nchini kwetu Tanzania. Tunasema dhamira sio nzuri kwa sababu mwaka 2002 ilitungwa sheria hapa, ililetwa sheria ambayo inaitwa sheria ya ugaidi. Sheria ile mswada wake ulionyesha moja kwa moja kwamba umelenga dini fulani na umelenga dini ya Kiislamu. Na kwa bahati nzuri haikuwa waliosema ni Waislamu tu, bali mswada huu ulipopelekwa bungeni, yani ukirejea vyombo vya habari vya mwaka ule, yani wabunge wengi walizungumza na wakazungumza kwa lugha ya moja kwa moja kwamba mswada huu umelenga dini, umelenga Waislamu. Yani hao walizungumza hivyo sio wabunge Waislamu, bali wabunge Waislamu, lakini hata wabunge wasiokuwa Waislamu walisema moja kwa moja. Na tulifanya makongamano mengi, tulifanya juhudi kubwa ya kuiambia serikali kwamba sheria hii kwanza haina mahusiano kabisa na mazingira yetu. Ni sheria ambayo inaonekana ina msukumo kutoka nje na inalenga zaidi kushambulia Uislamu na kupiga vita Uislamu. Kwa bahati mbaya zaidi, kitu ambacho kinaonyesha kwamba dhamira ilikuwa sio nzuri hapa nchini kwetu, ikalazimishwa ile sheria ikapita. Sheria ambayo inavunja sheria za watu wengine, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya ugaidi askari anaruhusiwa kumuua mtu na akishamuua yeye mwenyewe anaweza akatoa maelezo, lakini mtu anaweza akakamatwa na akawekwa ndani bila ya taratibu zote zile ambazo zimeelezwa kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu. Kwa hivyo msingi hasa tatizo ni hilo, kwa maana kwamba Waislamu ni kama jamii fulani ambayo imefika mahala ni kama imehukumiwa tayari na imewekewa mfumo wa sheria. Na kuundwa kwa sheria hii sio kwamba ilikuwa ni sheria tu, bali kwamba sheria yenyewe inaagiza pia kuundwa vyombo vya utekelezaji. Kwa hivyo vimeundwa vikosi maalum na miundombinu na mazingira fulani yameundwa ili kuhakikisha kwamba ile sheria inatekelezeka. Sasa baada ya huu mfumo kuwekwa, kilichotokea ndio hicho sasa, kwamba matokeo yake ni kwamba sheria inakamata, lakini wanakamatwa watu wengi wa dini moja. Kwa hivyo Waislamu wengi sana wamekamatwa, wametiwa ndani.
Labda nikukatishe kidogo. Umesema sheria hii ilipitishwa mwaka 2002, leo tunazungumza mwaka 2024, kwa hivyo ni zaidi ya miongo 2 baadaye, ama sivyo? Maana mwaka 22 sasa tangu sheria imepitishwa hii ya masuala ya kupambana na ugaidi, na mmelalamika wakati huo mkisema kwamba sheria yenyewe ni haiendani na mazingira ya penu, kwa maana ya Tanzania au pengine Afrika Mashariki kwa ujumla wake. Kutoka 2022, sema 2002 mpaka sasa 2020, miaka 22, zipi athari ambazo naweza kuzitaja kwa kitakwimu kwamba zimekuwa mbaya kwenu jamii ya Waislamu nchini Tanzania kutokana na sheria hii?
Kuna athari kama tatu kubwa.
Naam.
Athari ya kwanza ni kwamba kwanza kabisa walianza kukamatwa baadhi ya viongozi wa Kiislamu na hao viongozi wa Kiislamu ni wale ambao walikuwa wanashughulika na zile kazi kubwa za kijamii kama vile kujenga shule, kujenga vituo vya kutunza watoto yatima na huduma mbalimbali za kijamii kwa mashuleni na kadhalika. Miongoni mwa hao ni kama vile kina Abu Hudhaifa na wengineo. Hao walikamatwa, na walipokamatwa zile taasisi pia zikafa.
Yani kiasi kwamba kwenye vituo ambavyo vilikuwa vipo tayari vinawahudumia kielimu vijana wa Kiislamu, watu mayatima, maskini, yani hao watu walisambaratishwa na serikali haikuwazingatia kwamba hawa watu walikuwa tayari wako pale na wanapata msaada mkubwa kutoka kwa hawa watu, lakini hawa watu walisambaratishwa na zile programu zote zikafa. Hiyo ni athari ya kwanza.
Kwa mfano taasisi gani au vituo gani ambavyo vilikufa na vilikuwa vinawasaidia watu kwenye elimu, afya, vitu kama hivyo?
Kwa mfano, kulikuwa kuna shule ambazo zilikuwa zinaendeshwa na Islamic Foundation. Hizi zilistaki kabisa, maana yake kwamba zilikufa na vituo kadhaa ambavyo vilikuwa chini ya hiyo taasisi, na kiongozi mwenyewe pia alikamatwa akaondolewa hapa. Na kwa bahati mbaya zaidi yale malalamiko yetu yakathibiti, kwa sababu baada ya kukamatwa miongoni mwa hawa viongozi walikabidhiwa kwa mataifa Marekani. Marekani wakawachukua wakawapeleka Guantanamo. Kwa hivyo wamekwenda huko na wamewekwa ndani na kadhalika. Lakini kilichofuatia baada ya hapo sasa ndo ikawa kuna kamata kamata nyingi sasa ya viongozi wa dini wanakamatwa. Lakini hiyo pia ikapelekea sasa yani zile program za kusaidia watu zirudi nyuma, kwa sababu tafsiri ilikuja ni kwamba kufanya hivyo ni kama ni ugaidi, yani kwa Waislamu kwamba kujenga labda vituo vya elimu vya kusaidia mayatima, kufanya hiyo maana yake ni ugaidi. Kwa hivyo athari ikaja kuwa kubwa, kwa maana kwamba sasa hakuna tena watu ambao wanaonyesha zile program. Kwa hivyo tulirudi nyuma sana katika masuala kama haya, lakini kusaidiana vile vile kwamba watu wakitoa misaada basi hilo nalo misaada ikaonekana kwamba ni ugaidi, na hiyo ilikwenda sambamba na baadhi ya taasisi za nje ambazo zilikuwa ziko hapa zinatoa misaada mbalimbali, nazo pia zilisita kabisa kutoa misaada. Kwa hivyo pia ukakatika ule uhusiano baina ya Waislamu wa Tanzania na ndugu zao wa mataifa nje katika ile maana ya kusaidiana. Lakini sasa baada ya hapo kilichofuatia ikawa sasa kamata kamata ni kubwa, na ule ukamataji ni ukamataji wa makini. Tukisema makini kwa maana kwamba wanaokamatwa ni Waislamu, lakini sio Waislamu wale walevi, Waislamu labda wahuni, wavuta bangi. Yani Waislamu wanaokamatwa ni wale ambao wako katika utendaji, wanakamatwa walimu wa madrasa, wanakamatwa maimamu na wanakamatwa wale mashehe ambao pengine ndio wanao wenye athari nzuri katika jamii wanaosema. Sasa hawa hii kamata kamata ilikuwa ni kubwa sana, watu wakakamatwa na wakatiwa ndani na wakapewa hizo kesi za ugaidi na wamekaa ndani kwa muda mrefu sana. Sasa wale waliokamatwa walikuwa ni watu wa huduma, kwa maana hiyo zile huduma zilikuwa wanazitoa vile vile nazo pia zikafa moja kwa moja, ile madrasa zikafa, baadhi ya vituo mbalimbali na program mbalimbali walikuwa nazo zikafa vile vile. Hiyo ikawa ni athari ya pili kubwa.
Nilikuwa kabla ya athari ya tatu nilikuwa nataka niseme kwamba kwa hivyo athari hii inaweza kusema au inaweza kutafsiri, kwa sababu tunazungumza miaka 22 baadaye, inaweza kutafsiri sasa kuporomoka kwa jamii, kuporomoka kwa maadili ya watu, kwa sababu kama hawa walikuwa ni watu ambao wanafunza, wanasaidia, wanaunganisha watu pamoja. Sasa ikiwa wamechukuliwa na ikiwa wamepotezwa katika hali kama hizo, maana yake ni kusema kwamba, ikiwa ndio tafsiri yangu ni sawa, maana yake ni kusema kwamba wale watu waliokuwa wakiwasimamia watoto, vijana na vitu kama hivyo, maana yake nao pia wanapotea njia. Kwa hivyo leo tunapozungumzia kuporomoka kwa maadili, na mara nyingi tunaposikia majina ya watu, maana yake huwa nazungumza hapa na wenzangu, tunaposikia majina ya mtu kabaka au majina ya mtu kafanya hivi, halafu je, nakisikia majina, nasikia majina Selemani, Juma, Omari, nani nani, nasema haya majina ya ndugu ya jamii ya Kiislamu. Kwa hivyo ukienda katika makosa madogo madogo hata makubwa makubwa uhalifu, unapata majina mengi pia Waislamu, Sheikh Ponda hivi sasa. Na je, nauliza kwamba ni muunganiko wa kushiki au tuseme kuondoshwa kwa taasisi, watu, misingi ambayo iliwajenga watu miaka 20 zaidi iliyopita nyuma?
Ya, ina athari kubwa sana. Kwa mfano nilipozungumza hapa nimeeleza kwamba kulikuwa kuna programu nyingi za kusaidiana ndani ya nchi, kwa sisi wenyewe Waislamu wa Tanzania, lakini kulikuwa kuna ushirikiano pia na baadhi ya Waislamu wenzetu katika nchi zingine. Hii ni utaratibu ambao uko kwenye jamii zote, hata kwa wenzetu wa Kristo pia wana utaratibu wa kusaidiana baina ya wao na ndugu zao wa nje. Sasa hii iliporomoka, na eneo ambalo iliporomoka ilikuwa ni pamoja pia na kuwawezesha watoto kupata ada kwa ajili ya kusoma. Kwa hivyo kuna watoto wengi ambao walikuwa wanapata misaada hii ya kusoma katika level mbalimbali, yani walikosa ile misaada. Na hii maana yake, na kwenye madrasa kama ninavyosema, kama tunavyosema kwenye madrasa pia, kwenye madrasa ikawa na kuna tia, kwa sababu madrasa nyingi zimevamiwa na vyombo vya dola kabisa. Yani serikali, polisi wanakwenda wanavamia madrasa na wanasema kwamba hapa panafundishwa ugaidi. Mwalimu wa madrasa anakamatwa.
Na watoto wale wanachukuliwa wanasambaratishwa, na hiyo inaendelea mpaka leo tunavyozungumza. Nafikiri ni miezi kama michache tu iliyopita hapa, kama kuliona kwa vyombo vya habari, mkuu wa wilaya hapa mkoa wa Pwani alikwenda kuvamia madrasa ambayo inajengwa pale na akatoa agizo wale watoto wote wasambaratishwe wako pale. Sasa hawa wanapotolewa kwenye kusoma kwa maana elimu ya mazingira, wanapotolewa kwenye kusoma kwenye elimu ya dini, hao wanakuwa wanaathirika. Maana yake ni kwamba wanarudi mtaani, baadhi yao wanakwenda kuwa vibaka, baadhi yao wanakwenda kuwa machangudoa na kadhalika, kwa sababu hawako tena chini ya malezi, wametolewa katika vituo vya malezi ambavyo vituo vya kusoma. Kwa hivyo athari yao ni kubwa sana, na mimi nimeshuhudia kwa sababu bahati nzuri, bahati mbaya, mimi nimekaa sana magerezani, nimekuwa naingia sana magerezani na kutoka. Yani kwa kweli ukienda gerezani utakuta kuna watoto wengi sana, vijana wengi, na ukiwaangalia ni vijana ambao wana uwezo mkubwa, hao kina Athumani, kina Abdalla, na wako gerezani kweli. Yani vijana wengi wa Kiislamu wako magerezani.
Unasema kidogo labda kwa mtazamaji ambaye hajajua, maanake hajui, unaposema mimi bahati mbaya nakwenda sana magerezani nikitoka, bila shaka kusudi kwenda kutembea, unakusudia kwamba unafungwa wewe mwenyewe binafsi.
Na mimi mwenyewe nafungwa, yani nimeshafungwa mara nyingi tu, nimeshaingia gerezani kufungwa mara nyingi. Kwa hivyo najua maisha gerezani kule. Kwa kweli ukifika gerezani unasikitika, kwa sababu idadi kubwa ya vijana walioko magerezani kule ni vijana wa Kiislamu. Na ukifanya utafiti, sio kwa maana kwamba wamependa, lakini wamejengewa mazingira fulani kwamba wafike mahala washindwe kuishi katika jamii au waishi katika namna ambayo ni mbaya zaidi, ambayo hatimaye wataangukia kwa magerezani kule.
Ni pengine kwa watazamaji hasa wa hizi nchi za magharibi ambazo tunaishi, wana mfano sana wanapozungumzia mfumo wa kibaguzi na ubaguzi ambao umefanywa kimfumo, kwa mfano nchini Marekani kwa Marekani weusi. Ndio maana majela ya Marekani yamejaa Marekani weusi na jamii ya Kilatino. Ni mfano kama huo unaozungumzia wewe.
Yeah, sisi maana hii tunazungumza, bahati nzuri ni kwamba tunazungumza katika hiyo aspect ya mambo ya sheria ya ugaidi.
Mm-hmm.
Lakini ukienda kuna mfumo, kwenye mfumo wa elimu nako utakuja ukuta pia Waislamu nako kuna kiasi kikubwa kabisa, na tumekuwa tunawalalamikia muda mrefu. Na of course ni kwa sababu ya malalamiko haya ya namna ambavyo Waislamu walikuwa wanabaguliwa katika elimu, wanabaguliwa katika kupata stahiki mbalimbali za uwezeshaji kutoka katika serikali, stahiki ambazo wenzao wanapata na sisi na serikali. Kutokana na hayo malalamiko, ni hayo ndio yamepelekea mpaka hivyo kwenye hilo swala unasikia kwamba mimi nimeingia magerezani muda mrefu, lakini ndio hayo yalipelekea mpaka ionekane kwamba itengenezwe sheria ya ugaidi, kwa maana kwamba hawa watu wanaonekana ni wakorofi na hivi na nini. Sasa katika kukabiliana nao ndio yanatengenezwa masheria kama hiyo. Kwa hivyo kuna mfumo, huo ni mfumo kabisa ambao ulikuwa umeandaliwa hapa Tanzania, ambao kuhakikisha kwamba yani hii jamii ya Kiislamu ni jamii ambayo inaishi katika mazingira ambayo ni magumu sana, na yale mazingira yatapelekea kwamba wao wanaweza kubakia huko chini na kuishia magerezani, lakini hawawezi kuingia kwenye mfumo ule ambao ni wa kushika na wao katika kushika madaraka na kuwa kama viongozi kama walivyo watu wengine au kuwepo katika sekta.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna mashambulizi makubwa sana ambayo yameratibiwa na yameratibiwa katika namna nyingine tofauti tofauti. Kwa hivyo hapa tunazungumzia kwenye swala hili la sheria, lakini kwenye masuala ya elimu nako tuna mengi sana ya kuweza kuzungumza, ya kuthibitisha ambayo hayo nayo yametendeka katika upande wa sheria ya elimu. Sasa tukirudi katika hapa katika ile athari, tunarudi pale kwenye athari. Miongoni mwa athari zilizojitokeza ilikuwa ni pamoja na hiyo ambayo imepelekea yani watoto kukosa usaidizi wa kutoka kwa jamii yao, na matokeo yake wamekuja kuwa ni watoto ambao ni wabaya kule mtaani. Kwa hivyo ni hasara kubwa ambayo inatokea katika jamii ya Kiislamu.
Naam.
Lakini athari nyingine ilijitokeza sasa ndio ikaja kuwa sasa
Ambayo itakuwa sasa kwa mtazamaji sasa itakuwa ni athari ya tatu hiyo sasa, maana umesema mbili za mwanzo zile ambazo. Naam, twende mbele.
athari ya tatu ikaja kuwa ni mauaji sasa. Yaani wale watu ambao sasa, maana kuna kipindi watu walikuwa wanachukuliwa alafu wanawekwa ndani kwa muda mrefu. Watu wamekaa miaka 8, miaka 9, miaka 10, lakini matokeo yake sasa ndio ikaja kipindi cha kwamba wale wanaotekwa sasa hawapelekwi gerezani. Wale wanaotekwa baadaye mnakuja kuona ni maiti zinatupwa. Kwa hiyo kuna maiti wengi sana wameuawa na wakawa watu wengi sana, Waislamu wengi sana wameuawa na maiti zao zikawa zinatupwa katika mito. Wametupwa katika mito, wanafungwa kwenye viroba, wanatupwa na mito inajaa, inatema baharini na bahari nayo inatema nchi kavu. Wakati ule kuna wakati fulani waandishi wa habari walikwenda kuwahoji wavuvi. Wale wavuvi wakati maiti zinaokotwa nyingi sana pembeni mwa bahari, wavuvi wakatoa maelezo, wanasema kwamba msishangae kwamba hizi maiti mnaziona nyingi huko ufukoni. Anasema sisi kule tunapokuwa baharini, anasema tunaona maajabu sana. Anasema kuna wakati unaweza kukuta kuna foleni, yani foleni ya maiti zinasukumwa na maji, lakini maiti nyingi zinakwenda.
Na kwa kweli baadaye tulisikia kuna maiti zilikuwa zinaokotwa mpaka Kizimkazi huko. Na wakati fulani waziri wa mambo ya ndani hapa Tanzania alipohojiwa akadai kwamba inawezekana hizo maiti zinatoka labda nchi jirani ndio zinaingia huko. Lakini bahati nzuri wale wavuvi ni wataalamu wa mambo ya bahari, wakawaambia kwamba hapana, upepo unaovuma sasa hivi hauwezi kutoa maiti kule, isipokuwa maiti zitatoka huku ziende kule. Kwa hivyo ikawa ni athari ya hii ni ya tatu ambayo ni kubwa. Sasa watu wanauawa na wanatiwa kwenye viroba, wanatupwa katika majalala na katika maeneo mbalimbali. Kwa hivyo athari ni kubwa sana.
Kwa kuzungumzia maanake, ili kuweka timeline sawa, yani kuweka ile wakati huko tunazungumzia swala hili kwa mtazamaji ambaye hafahamu ndani wake, unazungumzia kipindi ambacho mlikiita hapo Tanzania kipindi cha giza mbili na ngapi ilikuwa
Ya tulipoingia hasa kwenye hii 2000 na hii ya awamu ya tano
ya utawala wa Rais Magufuli.
Magufuli, hii ndio sasa tulikuja kuingia kwenye hiyo ndio tulikuja kuingia kwenye mambo ya watu wanauawa na kwenye viroba.
Naam,
Kwa hivyo athari ilikuwa ni kubwa sana. Watu wameuawa na wamepotezwa wengi na athari ni kubwa sana. Lakini pia athari hiyo ni athari ya mauaji imekuja pale ambayo nimezungumza kama ya tatu. Lakini athari iliyofuatia pia nyingine ilikuwa ni athari ya kiuchumi, kwa sababu kwenye maeneo ambayo hawa watu wanakamatwa wengi wao ni wakulima wengine. Kama ukanda huu wa kusini watu ni wakulima. Kwa hivyo ilifika mahala kwamba ina maana kwamba masuala ya kilimo yakastuck kwa sababu hawa wakulima wameondolewa katika jamii. Lakini kuna matukio mengine yalikuwa ni ajabu sana. Kwa mfano kuna familia ambayo baba alikamatwa, halafu ikatokea wameamka asubuhi, shamba la karibuni la hekari 4, watu wamekwenda kukata, ambao walionekana kama ni watu ambao ni kama utafikiri ni watu wa mamlaka. Maana watu walikwenda walikuwa na misumeno ile wanasema chensi ile misumeno ya kukata ya umeme. Wamekata shamba zima karibuni hekari 2 la miembe, wakakata shamba zima, maana yake lika nani. Kwa hivyo ikawa pia kuna
shamba la hiyo familia ambayo mzee wao amekamatwa.
familia ambayo mzee amechukuliwa.
Na unakusudia unakusema mikoa ya kusini, unakusudia mikoa ya Mtwara, Rufiji, Lindi,
Sasa alikuwa na shamba maeneo hapa no, hapa chini ya karibuni tu hapa pwani hapa.
Pwani. Okay. Mm-hmm.
Pwani tu hapa Kibiti hapa imetokea hiyo.
Mm-hmm.
Yaani mtu shamba zima limekwenda kukatwa, yani miembe imepandwa, miembe ya kisasa alikuwa amepanda kwa ajili ya biashara, wakaenda wakakata na misumeno, shamba zima likavunwa. Sababu jambo lenyewe pia liliingia na yani watu wanafanyiwa hivyo, lakini pia na chuki kubwa sana, kwa mtazamo kama vile ni kwamba kuwaangamiza hawa watu kabisa. Kwa hivyo kulikuwa na athari kubwa sana ambazo ni za kiuchumi. Kwa hivyo tumepata au athari ni nyingi nyingi sana. Lakini tukija kwenye athari nyingine ni hizi familia sasa za watu waliopotea kuwa katika kuishi katika mazingira ambayo ni magumu sana, kwa sababu watu waliochukuliwa ndio watu ambao walikuwa wanategemewa. Kwa hivyo matokeo yake ni kwamba hizi familia nazo sasa zikasambaratika, watoto wakawa hawawezi kwenda tena shule na pia hawawezi kujimudu katika matibabu, chakula na kadhalika. Kwa mfano ninapozungumza leo hii, mmoja katika watu ambao wameondolewa kwenye familia yao wametekwa, mkewe yuko hospitali Mloganzila, kana mwezi mzima sasa hivi amelazwa na yuko ICU na hakuna msaada ambao unapatikana. Sisi ndo tunausaidia pale, na pale ICU anatozwa shilingi wastani wa shilingi 200,000 kila siku. Huyu mtu ni kwamba amepoteza ile nani kabisa, yuko pale. Yaani hivi tunavyozungumza gharama yake imeshafika milioni 10 na umeona, na sisi tumezuiliwa kuingia pale, tumeambiwa at least tulipe japo shilingi 500,000 kwa maana ya kuingia ndani kwenda kumuona. Yaani sasa hivi familia ishazuiliwa kwenda kumwangalia yule mtu ndani pale kwa sababu deni ni kubwa la milioni 10. Sasa athari hizi ni kwa wengi sana, kwamba huyu mtu ambaye ndo angeweza kumsaidia katika matibabu, huyu mtu hayupo. Sasa athari za namna hii zimewakuta watu wengi sana ambao waliopotea familia zao. Kwa hivyo ni tatizo kubwa sana, athari kubwa sana.
Umetumia neno kutekwa, Sheikh Ponda, kwa huyu mtu ambaye kama mfano wa mwisho ambao umeutaja huu. Hebu tufafanulie kidogo kuhusu hizi dhana za kutekwa na kupotea katika mazingira yasiyofahamika zinavyowagusa watu. Manake ni wakati mwingine ni kama vile jambo la dhahania katika karne ya 21 tunavyoishi, Na katika hali ambayo tunajua kila jambo lipo wazi, mahala popote pale mawasiliano yapo, hakuna mahala pa kujificha wanavyosema Waingereza, no place to hide katika ulimwengu ambao tunaishi hivi sasa. Vipi haya yanatokezea na wapi ambao wanaguswa na matukio haya? Kwa mifano,
Tanzania ni kwamba kuna vikosi ambavyo vikosi vinateka watu. Serikali inakataa kwamba sio vikosi vyao, wao wanatamka kwamba sio vikosi vyao, lakini vipo vikosi na vinamiliki. Hivyo vikosi vina magari, ma Land Cruiser, vina watu na wao wenyewe wanapokwenda kuteka wanajitambulisha kama sisi ni watu wa usalama. Na katika hali ambayo inashangaza ni kwamba wanapokwenda kuteka wala hawana wasiwasi. Yani hao watekaji hawana wasiwasi kwamba labda pengine isije ikatokea kwamba labda pengine polisi wakaja wakatuvamia hapa au serikali ikatuvamia wakati tunafanya utekaji. Wanafanya wanachokitaka. Yani wakifika wanakaa pale, wanamchukua mtu, wanamfanya wanavyomtaka, wanapiga, wanachukua na kila kitu. Yani kana kwamba wenyewe hawa wao hawajali kama kuna serikali wala hawana wanachokiogopa, wanafanya chochote kile.
Na je huwa wanadai kitu? Kwa mfano kama wamemchukua mtu alafu wakapiga simu kwa familia wakasema tunataka fedha kiasi hichi, tunataka mfanye kitu hichi, mtu wenu arudi, ili kujua kama hawadai kitu.
Maelezo yao huwa wanamshambulia yule mtu, wanamwambia wewe gaidi, ndio lugha mara nyingi sana, wewe mtu mshenzi, wewe gaidi, na wanampiga, wanamdhalilisha, wanaweza kumvua nguo mbele za familia zake, mbele za watoto. Wakati mwingine mtu anatoka pale, yani familia inajua kabisa huyu ameshakufa kwa kile kipigo ambacho wanachopigwa pale. Yani wanafanya hivi. Na kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba haya sio mambo yanayofanywa ikawa watu wanaojua ni wachache. Wanajua watu wengi, wabunge wanajua, viongozi wa serikali wanajua, na wabunge wamewahi kuzungumza haya na kutoa takwimu hasa. Yani kuna baadhi ya wabunge wamezungumza bungeni wakatoa takwimu ya watu ambao waliotekwa, lakini watekaji wameonekana ni askari kabisa wako pale. Na baadhi ya wabunge walipozungumza wenyewe hawazungumzi kama ninavyozungumza mimi. Wao wamezungumza moja kwa moja kwamba hao watu wamechukuliwa na vyombo vya dola. Na haya maelezo kwamba wamechukuliwa na vyombo vya dola yametolewa bungeni, na wabunge wakatoa data kwamba hao watu wamechukuliwa na vyombo vya dola na mpaka leo hajulikani walipo. Kwa hiyo sura ya utekaji Tanzania iko hivyo kwamba watu kuna vikosi na hivyo vikosi vina zana zote, na wao wanapojieleza huwa wanajieleza kwamba ni watu wa usalama, na wanamchukua mtu wanaondoka naye, na huyu mtu anapotea moja kwa moja. Na kwa bahati nzuri Rais aliunda tume ya haki jinai hivi karibuni, na kwamba ile tume ifanye uchunguzi namna gani ya kurekebisha mambo ya haki jinai. Ile tume ikaenda mbali zaidi, ikatoa maelezo. Katika kutoa maelezo yake, ile tume imekiri, imesema kwamba wapo watu ambao wamekamatwa na vyombo vya dola wamepotea, na wakatoa sababu za kwa nini hao watu wanapotea katika mikono ya vyombo vya dola. Miongoni mwa sababu walizotoa walisema kwamba uchunguzi waliofanya wamebaini kwamba serikali imeunda vyombo vingi sana vya kuwakamata raia, na sio kwamba hivyo vyombo kiasi kwamba hata hivi vyombo vyenyewe havitambuani, hata polisi vyombo vingine haivijui. Na hivi vyombo wanasema kwamba pia vina mahabusu zao, yani kila chombo kina mahabusu zake na hizo mahabusu hazijulikani ziko wapi. Ile tume ikaonyesha kwamba moja ya sababu zinazolalamikiwa za kupotea watu ni kutokana na mfumo huu kwamba kuna vyombo vingi na vinakamata watu na vina mahabusu ambazo mahabusu hazifahamiki. Kwa hivyo sura ya utekaji Tanzania ni sura kama vile utaona kama inakubalika, na utaona kama hawa watu yani ni watu ambao ni rasmi, lakini tukio ni kubwa kwa sababu halikubaliki kwamba liwe ni tukio la kiserikali, kwa maana kwamba watu watekwe alafu wauawe, watu wachukuliwe alafu wapotezwe kwa mamia. Kwa mfano ukiangalia katika ripoti yetu hii hapa, sisi tumeonyesha kwenye ripoti hii hapa
Waliopotezwa Tanzania.
Kuna watu 236, na tumeweka picha zao, tumeweka picha karibuni 135 za watu waliopotea.
Na ripoti hii kwa mtazamaji ambaye anatazama, ilitoka lini Sheikh Ponda ripoti hii? Lini mara ya mwisho ilichapishwa?
Tumeitoa mwaka jana
2023. Kwa hivyo si zamani sana, ni juzi tu.
Na kuna watu humu ndani watu wa mwaka 2023 ambao wamekamatwa kwa maana ya serikali hii tunayoendelea nayo hii ya awamu ya sita, nao humu ndani wamo vile vile. Sasa Inapofika mahala kwenye taifa kwamba inawezekana watu wakapotea kwa idadi hii ya watu 2023 katika ulimwengu huu, alafu ikawa serikali haijui chochote kile, yani serikali haina maelezo yanayoeleweka kwa wananchi, na ikawa sio ajenda, sio swala kubwa la kujadiliwa kwa serikali. Yani ndo tunataka kuonyesha kwamba hiyo hali sio ya kawaida kwa kweli.
Hali si ya kawaida. Naam, naam. Naam, naam. Kitu kimoja ambacho wakati mwingine kina au pengine kwa sababu mazoea ya kiakili kinajaribu kupingana na akili ya mtu ni kwamba pengine katika utawala au iliyopita ilikuwa inaelewa sababu ya shakhsia ya aliyekuwa madarakani na kauli zake na matendo yake aliyokuwa anayafanya kwamba yangeweza kutokezea mambo mazito kama ambayo mliyaita nyinyi kipindi cha giza. Lakini kwa utawala ambao madarakani hivi sasa wa Rais Samia Suluhu Hassan na shakhsia yake na kauli zake na mambo ambayo amekuwa akiyaonesha kwamba anayachukua, ni kama vile yanagongana maelezo haya ambayo anatoa Sheikh Ponda na shakhsia ya utawala. Hebu tufanulie rangi hizi zilizochanganyika hapa zikoje hasa?
Swali zuri sana. Unajua, kwanza kuna watu wanadhani kwamba kuna mabadiliko. Katika uhalisia kuna mabadiliko. Na baadhi ya watu wanazungumzia mabadiliko, kwa mfano wanachukulia katika awamu ya sita kuna baadhi ya mashehe wametoka ndani gerezani. Sasa watu wanachukulia kwamba kuna watu wanazungumza kwamba serikali ya awamu ya sita imewaachia wale mashehe. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba kitu ambacho hawaelewi kwamba wale mashehe wanakwenda mahakamani na shauri linazungumzwa na wanashinda kesi. Kwa mfano mashehe wakubwa kama vile kina Sheikh Farid na Sheikh Mselem, katika kesi yao wale walikuwa wameshtakiwa mashtaka 25 na kesi ikaanza kuzungumzwa. Upande wa jamhuri walikuwa wanaleta mawakili 11 akiwepo mwendesha mkuu wa mashtaka wa serikali DPP anashiriki, yani kuonyesha kwamba lile jambo walivyopania. Na sisi kwa upande wetu tulikuwa tunapeleka mawakili 9 na tukawa tunachuana pale mahakamani. Tukashinda kesi 14 katika kesi 25. Ilipofika kesi ya 14 katika 25, wale walipoona kwamba zilizobakia sio kesi, ndio wakatamka kwamba tunaondoa shauri mahakamani. Ambapo sasa watu huwa wanachukulia hiki kitendo wanasema kwamba ndio kwamba serikali iliamua kuachia. Yaani walikuwa na kesi 25, tumekwenda mahakamani, wao wameleta mawakili na sisi tumepeleka mawakili, tumeshinda kesi 14.
Zimebakia 11. Ndio. Zikabakia 11.
Zikabaki ambazo zilikuwa sio kesi kabisa. Sasa kule walipoona hiyo wakaamua wajitoe kwenye. Kwa hivyo kuna matukio kama haya wanadhani kwamba eti kuna mabadiliko. Hakuna mabadiliko, kwamba watu wanaendelea mpaka leo watu wanakamatwa, mpaka leo kuna watu wamejazana magerezani. Katika serikali ya awamu ya sita kuna watu wamehukumiwa mpaka miaka 50. Kuna watu 6 wamehukumiwa miaka 50 hivi karibuni, kwamba walitaka katika baadhi ya mashehe kwamba walitaka kupindua serikali ya Tanzania na kuweka serikali ya Kiislamu. Ni watu wa Mbeya kijijini hao, watu 6. Hebu fikiria watu 6 wanawezaje wakapindua serikali ya Tanzania? Na jaji akahukumu kwamba ni kweli kwamba hao watu walitaka kupindua serikali na tunawahukumu miaka 50 gerezani. Na athari yake ni kubwa kwa sababu miongoni mwa sita watatu ni baba na wanaye, kwa sababu wamekamatwa nyumbani.
Ni familia manake. Ni familia manake, ni familia ya watu ambao
ni familia. Walikamatwa wengi, baadhi yao hawajulikani wako mpaka leo. 6 ndio wakachukuliwa wakapelekwa mahakamani, alafu wakafunguliwa mashtaka ya kupindua serikali na wakafungwa miaka 6. Huyu baba tunazungumza leo amepata stroke
akiwa gerezani
kwa sababu ya nani hiyo kesi. Ambapo ndio juzi hapa tumekwenda kwenye rufaa, tumekata rufaa juu ya hiyo kesi, ile rufaa inaendelea kusikilizwa.
Kwa hivyo ni kama kwamba tukiona juu tunaona mambo yako shwari, kumbe baharini chini kuna papa na wengine ambao mashambulizi yanaendelea kama kawaida.
Kukamatwa linaendelea. Swala la kukamatwa linaendelea. Tunapozungumza hivi hapa, tunapozungumza katika gereza la Ukonga wako watu zaidi ya 50. Gereza la hapa Ukonga hapa Dar es Salaam wako zaidi ya watu 50
ambao wamekamatwa kipindi hiki, sio wale mabaki baki ya kipindi kilichopita.
Wako na miaka 10 hao. Hao tunazungumza na wana miaka 10 wako hapa tunawahudumia sisi. Ukienda Tanga pale kuna watu wamehukumiwa kunyongwa, kuna watu 10 na wamehukumiwa kwenye awamu hii.
Ukienda Arusha kuna watu wamehukumiwa kunyongwa kwenye awamu hii.
Yote makosa ambayo chimbuko lake ni sheria ambayo tumezungumza mwanzoni wa kipindi, sheria ya ugaidi mwaka 2002.
Ugaidi, wote sheria ya ugaidi. Ukienda hapa na Morogoro kuna watu zaidi ya 15 wamehukumiwa miaka 30, miaka 20 na kidogo wako pale. Yaani watu wamejazana magerezani, wamefungwa miaka kama hiyo. Sasa na wamefungwa kwenye awamu hii. Yes. Kwa hivyo unapozungumza ni kwamba hali ni ile ile tu. Yaani mwendelezo ni ule, watu wanatekwa, watu wamejazana magerezani, wanafungwa. Na kwa bahati mbaya zaidi, ukitaka kujua kwamba hakuna tofauti, hivi karibuni umetolewa msamaha, Rais ametoa msamaha kwa watu 2000. Katika watu 2000 hakuna hata mmoja aliyochukuliwa katika hizi kesi za mashehe za Waislamu, hata mmoja aliopewa msamaha. Watu 2000. Lakini katika hawa waliofungwa miaka 50 kwamba wanataka kupindua serikali, hakuna aliyotoka. Waliohukumiwa kunyongwa, hakuna aliopewa msamaha. Waliohukumiwa miaka 30 na ngapi kwenye magereza, hakuna hata mmoja aliyohukumiwa. Kwa hivyo ile swala kwamba kuna mabadiliko kwenye masuala haya ya utekaji, watu kuwekwa ndani, hilo jambo halipo kabisa. Lakini baya zaidi ni kwamba hakuna hata yani kusikia statement yote ambayo inatolewa kuhusiana na swala hili la utekaji katika awamu hii.
Naam, tuna dakika 3 zilizobakia Sheikh Ponda, na bila shaka mambo mengi yanatarajia kwamba tutapata muda mwingine wa kuja kuchambua angalau kwa mifano familia na vitu kama hivyo moja moja mara nyingine, Mungu akipenda. Lakini labda tufungie leo, ikiwa ni awamu yetu ya mwanzo mazungumzo haya kuhusu kuiangalia miaka 20 na miongo miwili zaidi ya sheria ya ugaidi Tanzania na kile ambacho imefanya. Zipi ambazo ni nasaha zako kwa wenye mamlaka, kwa watekelezaji wa sheria hiyo, na bila shaka kwa wananchi wa kawaida, hasa jamii yako ya Kiislamu ambayo wanasema kwamba inalengwa kwa makusudi na sheria yenyewe?
Kwanza ni nasaha zangu kwenye nasaha za makundi mawili. Kwanza upande wa serikali kwamba sura tunayoipata ni kwamba serikali haijali kuhusiana na masuala ya uhai wa raia. Yaani tunaona serikali inashughulika zaidi na masuala ya politics. Yaani inajadili migogoro yao na vyama vya upinzani na nini, hiyo inaonekana kama ni jambo la pewa kipaumbele. Lakini swala la uhai wa raia ni kama vile sio jambo kubwa. Yaani huoni kama ni jambo linawashtua viongozi. Yaani ukiangalia kwenye television za Tanzania ni kawaida kukuta familia inazungumza wanalia. Unakuta kina mama wanalia, watoto wanalia, baba yetu katekwa, mama yetu katekwa. Haya ni matukio yanatokea kwenye television, lakini hukuti majibu ya kiongozi yote wa serikali. Yaani wanapoona watu wanavyolalamika, jinsi familia zao, wazazi wao wanavyotekwa, wanavyopotezwa, wanalia wazazi, na wakati mwingine wanatoa wito, wanatoa wito, wanamuita rais, wanamuita sijui nani, wanamuita waziri mkuu, wanamuita nani. Kwa hivyo tunawashauri kama viongozi waone kwamba swala la uhai ni kubwa sana, sio swala dogo. Yani ni zaidi ya mambo ya siasa. Usalama wa raia ni kitu kikubwa sana. Hatuwezi kuona taifa ambalo watu wanaishi kwa hofu kubwa. Yaani Watanzania ni watu ambao wanaishi kwa hofu kubwa. Mtu akichukuliwa, ikishapita siku 5 ndo kimya moja kwa moja.
Ndio wanavyosema Waswahili, ndio wanavyosema watu wa mjini, ndio imetoka inakuwa hiyo.
Wanasema ndio imetoka. Yaani mtu akichukua ametoka. Sisi tunawajua watu wengi tu ambao wamechukuliwa na wametoka mpaka leo. Umeona? Na baya zaidi ni kwamba kwa mfano sisi tulipotoa hii ripoti tuliviita vyombo vya dola na lengo na tukazileta familia hizi pale kwenye mkutano.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tumefanya mkutano mkubwa kwenye hoteli, kwenye ukumbi wa hoteli, tukaziita mamlaka zote ili wajue kwamba kuna tatizo hili na waguse washughulikie, lakini haionekani kabisa kama wanahisi kama kuna tatizo kama hili. Hilo ni la kwanza kwa upande wa watu wetu wa dola. Lakini jambo la pili ni kwa viongozi wa kijamii na hasa viongozi wa dini, kwa sababu tatizo kubwa ni kwamba viongozi wa dini hawasemi kabisa. Especially kwetu sisi Waislamu, mashehe wamekaa kimya kabisa, yani hawasemi chochote juu ya jambo kama hili. Ambapo walitakiwa waone kwamba ni jambo kubwa sana katika dini yetu. Ndipo Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu anasema kwamba kumuua mtu mmoja ni sawa na umeua watu dunia nzima, na ukimpa uhai mtu mmoja ni sawa sana kwamba umewapa uhai watu dunia nzima.
Naam.
Sasa viongozi wa dini wanatakiwa waseme, kwa mfano leo hii
Nasikitika Sheikh Ponda kwamba muda wetu umemalizika kwa sasa, lakini nakuahidi kwamba wiki ijayo nitakuja tena hapa, ambapo nitakuomba wakati huo nitakapokuita tuzungumzie sasa visa angalau vitatu au vinne mahususi vya majina, pahala, wakati na watu, ili tuweze kuweka sahihi picha.
haina tatizo.
Asante mpenzi.
Asante mpenzi mtazamaji, na kushukuru sana kuungana nasi hapa. Alikuwa ni Sheikh Ponda Issa Ponda, kiongozi wa jumuiya ya Shura Maimamu nchini Tanzania, ambayo jumuiya pamoja na wengine huzungumzia pia masuala ya haki za binadamu. Naitwa Mohamed Ghassani, kutana hapa bila shaka wiki ijayo.